Siku masaa 24 unaishi na hukumu ya adhabu mioyoni, kwa sababu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa wote tulitakiwa tufe kisheria, lakini Yesu akachukua ile adhabu, akachukua yale maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Ile adhabu alilipa yeye ili sisi tupate msamaha. Kumbuka yeye hakufanya kosa, makosa tulifanya sisi, lakini adhabu alipata yeye. Alichukua kwa ajili yangu, kwa ajili yako, sio kwa ajili yake, ili yale mema na matokeo ya mema ya maisha yake ya utii hapa duniani ije juu yangu, ije juu yako. Ndio maana Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai ambao ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alijitoa kwa ajili yangu. Mimi nilishasulubiwa, nilishakufa pamoja na Kristo. Sijui kama uko hai. Kama uko hai, shauri yako. Mimi uhai ambao ninaishi katika imani ya Yesu, kumwamini Yesu. Mimi nilishakufa msalabani, sina adhabu tena. Ndio maana Paulo anasema hakuna hukumu ya adhabu kwa wale ambao wako ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo huna hukumu ya adhabu, umeshasamehewa, lakini uwe ndani ya Kristo, kwa sababu adhabu alishalipa. Nikiwa ndani ya Kristo mimi sina hukumu. Shetani anaweza akanishtaki nikiwa ndani ya Kristo. Zingatia sentence. Nikiwa ndani ya Kristo, nikitoka nje ya Kristo nikiwa mimi, adhabu yangu ni mauti. Nikiwa ndani ya Kristo mimi hakuna kunishtaki, nina msamaha, na kupitia huo msamaha ninapata kuwa na amani na Mungu, ambao ndio kitu ambacho watu wanakitafuta katika ulimwengu wa sasa, kuwa na amani na Mungu. Watu wengi hawana amani na Mungu, mioyo yao inawahukumu kila siku. Kwa sababu gani? Hawajui kazi ya Yesu ambayo ilifanyika msalabani, hawafahamu. Wengine wameokoka lakini hawajui kama wamesamehewa. Kila siku masaa 24 wanaishi na hukumu ya adhabu mioyoni. Shetani anawashtaki mashtaka ambayo mengi ni ya uongo, yapo ambayo anakushtaki kweli umekosea, lakini ndio ushtakiwe kila dakika, kila saa. Mtu wa Mungu, sasa kuna faida gani ya kuokoka? Si bora ningebaki duniani? Yaani nimeokoka, nimetenganishwa na ulimwengu, alafu bado kila siku napokea tu mashtaka, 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 moyo umejaa hukumu. Kwa sababu gani? Ya kutofahamu kazi ambayo ilifanyika wapi? Msalabani. Ukimwangalia unaona Yesu aliteseka kwa, lakini ujioni wewe, ujioni kwamba wewe ulishalipa adhabu, mimi nilishalipa pale. Wakati Yesu anapigwa na mimi nilikuwa pamoja na Yesu, ninateswa pale. Yesu anakufa na kata roho, na mimi nilikata roho pamoja na Kristo. Sasa kwa nini nilipe adhabu mara mbili? Eti mtu wa Mungu, kwa nini unakubali shetani akusababishe ulipe adhabu mara mbili mbili? Kwa hiyo maovu yetu yote yaliwekwa juu ya Yesu ili sisi tupate yale mema, tupate kusamehewa, na baada ya kusamehewa tupate kuwa na amani, amani na Mungu. Amani na Mungu haiji pasipo kufahamu kuwa umesamehewa, na msamaha unakuja kwa sababu Yesu alishalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutafanya zoezi moja. Mkono wa kushoto utawakilisha maovu, mkono wa kulia utawakilisha mema. Nafanya hivi ili kitu kiingie kidogo kichwani, usisahau. Mkono wa kushoto utawakilisha nini? Maovu. Mkono wa kulia utawakilisha mema. Yesu alichukua maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Tunaweza kurudia hiyo? Haya, mkono wa kushoto. Yesu alichukua maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Kuna wengine hawajafanya bado. Mama nani? Tutarudia. Haya, Yesu alichukua maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana.